Eva sawasawa, ni mtoto wa tano kuzaliwa. Ukweli juzi kakangu nilimuona, lakini kwa siku ya jana asubuhi sijaweza kumuona. Alivyotoka hapa asubuhi, walifika shamba akawaelekeza watoto wake kusema naelekea kwenda kuchukua kisu pale mbele, kwa sababu walikuwa wanakata kama hapa. Yeye alienda shambani kwake kwenda kuchukua kisu. Pale ndipo alipokwenda kule akaanza kupata na ajali ya tembo, kwa sababu wale tembo wanavuka kila siku wanakuja mashambani.
Jina naitwa Moses Alois Kitabu, ni mkazi wa kijiji cha Kilosa Kwa Mpepo. Kuna tembo mara nyingi huwa wanakuja, lakini kwa siku ya jana kuna tembo moja sisi wengine tulikaa kwa mbali kidogo, tukawa tumemwona yule tembo anaenda, kwa sababu ni njia tofauti tofauti kidogo. Kumbe yule tembo tulivyokuwa tumekaa, watu kuja kuambizana, jamani shambani tembo, tembo, wengine tukakimbia tukakaa kidogo sehemu tuna usalama naye kwa umbali. Kumbe kwa kule alikuwa anakimbia yule tembo, ameenda mbele, ametoa maafa ya watu wawili walionekana na wengine inasemekana wametolewa maafa kwenye sehemu tofauti tofauti kwa huyo tembo mmoja.
Jambo hili mimi kama diwani limeniumiza sana. Nimekuwa mara nyingi nikilalamika kuhusiana na wanyama tembo. Hivyo hii ni mipango ya Mungu. Lakini Mheshimiwa Mbunge pamoja na wawakilishi wa TAWA, TANAPA walikuja kijiji cha Kilosa Mpepo, waliomba ardhi ya kujenga ofisi. Tumewapa ardhi. Tunasema au nasema kwa niaba ya wananchi, kama TANAPA hawatakaa katika kijiji cha Kilosa Mpepo, tutanyang'anya, bora tugeuze mashamba eneo lile, alafu mambo mengine yaendelee.
Naitwa Mhifadhi Lawrence Juma Okode, natoka Mamlaka ya Kuhifadhi Wanyamapori Tanzania, TAWA. Mambo haya yanapotokea yanatufundisha mengi, lakini sisi katika tasnia ya uhifadhi tunafanya kazi ya kusaidia wananchi kupunguza matatizo haya pale ambapo tunakuwa tuko karibu. Ndio kazi yetu ya kila siku. Lakini pia sasa ni mipango yetu sisi tukiwa hapa duniani kama wanadamu, bado mipango ya Mungu iko pale pale. Itoshe tu kusema kwamba nilipokea taarifa ya tembo kuua wananchi. Kwa taarifa nilizopewa jana, nilipewa kwamba walikuwa watatu, lakini wakati nimepewa zile taarifa tulikuwa tuko mbali upande wa Mngeta kule. Sasa kama mnavyojua hapo katikati mazingira yalivyokaa, hakuna njia unaweza ukacross hivi ukatokea wapi Malinyi. Ni lazima uende Ifakara uzunguke uje huku. Kitendo hicho cha kuzunguka ilisababisha tukachelewa kidogo, lakini tulituma askari walipambana kwa kadri walivyoweza na wakafika kwenye majira ya saa 3. Nadhani mliwaona, na walipofika walikuwa tayari kwenda kusaidiana na nyinyi katika kuhakikisha kwamba wanawafukuza wale wanyama warudi kule wanakotakiwa kuwepo.
Naitwa mhifadhi daraja la pili David Sule kutoka Hifadhi ya Taifa Nyerere. Kama wahifadhi, kama majirani wema, tuendeleze ushirikiano huu. Nadhani tuna viongozi wa serikali, tuna wawakilishi wetu wananchi, wataenda kupaza sauti, hasa tukaimarishe na mifumo ya mawasiliano ili inapotokea suala la dharura tuweze kupata mawasiliano kwa haraka na hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka. Zaidi na zaidi niseme nawapa pole sana kutoka Hifadhi ya Taifa ya Nyerere.